Nawakaribisha katika bandari ya Dar es Salaam. Mimi naitwa Mrisho Selemani Mrisho, mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Kama mnakumbuka, tarehe 9 ilikuwa siku ya Jumanne, mkurugenzi mkuu alitoa taarifa ya jumla kuhusu utendaji wa bandari zote Tanzania. Lakini moja ya jambo ambalo amelisisitiza mkurugenzi mkuu ni ninyi waandishi wa habari kupita kwenye maeneo haya ya kiutendaji au ya kiutekelezaji, kuona kwa macho shughuli zinazoendelea katika bandari ya Dar es Salaam ili kufafanua zaidi yale ambayo yeye kama mkurugenzi mkuu aliyazungumzia. Bandari ya Dar es Salaam ina maeneo tofauti tofauti ya kiutendaji. Hapa tulipo ni gati namba 0 au gati namba 0 au maarufu kama Roro Berth. Eneo hili tulipo ambako tunaiona hii meli ya magari ni maalum kwa ajili ya shughuli za meli za magari pamoja na kuhifadhi magari. Eneo hili lina tija kubwa sana kwa bandari ya Dar es Salaam kwa sababu kabla hatujawa nalo huko mwaka 2017, kabla halijajengwa hili eneo, meli za magari zilikuwa zinakusanywa pamoja na meli za General Cargo. Kule tutaenda kuona. Lakini baada ya kupata muundombinu huu kupitia mradi wa DMGP, mradi wa maboresho ya bandari ya Dar es Salaam unaitwa DMGP, Dar es Salaam Maritime Gateway Project. Moja ya zao lake mradi ule ni upatikanaji wa gati hili jipya la kuhudumia meli za magari pamoja na kuhudumia magari. Kwa hiyo eneo hili ni maalum kwa ajili ya shughuli za magari. Kama mnavyoona, hii meli Dream Diamond iliingia usiku jana, ilikuwa na magari 2500. Imeshamaliza kazi, magari yote tumehifadhi pale kwenye yadi. Yadi hii mnaoiona ya kuhifadhi magari ina square mita 72,000. Ni eneo kubwa, by then halikuwepo hapa. Hapa zamani ungekuja kote kuna maji hapa, lakini kazi kubwa imefanyika, tumepata hili eneo, shughuli za meli za magari na magari yake yanahudumiwa vizuri. Kwa wakati mmoja tuna uwezo wa kuhifadhi magari 6,000 katika eneo hilo, magari 6,000 kwa wakati mmoja. Hapa nataka data iende vizuri. Kwa hiyo kama unaweza ukapata meli tatu au nne zina jumla labda ya magari 6,000, una uwezo wa kuhifadhi kwa wakati mmoja. Kwa mfano hii ina magari 2,500, inaondoka, itakuja meli nyingine ina magari 1,500, alafu itakuja meli nyingine baada ya hiyo ya pili kuondoka, itakuja nyingine ya tatu ina magari 3,900. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo capacity ya kuhifadhi hapo, lakini hiyo haina maana kubwa. Kwa nini? Kwa sababu utajaza na kujaza, kwa hiyo lazima upate sehemu ya kupumulia. Ndio maana tuna ICDV. ICDV ni kama bandari kavu, una offload hayo magari yaende huko na wananchi waende kuchukulia huko. Kwa hiyo hapa ndio shughuli zake hizo za kuhudumia magari. Hapa mbele tunapopaona hapo, unapopaona hapo, hapa tunahudumia meli za mwambao. Nikisema meli za mwambao ni zile zinazoenda Komoro na Zanzibar. Kama mnavyoona leo Jumapili, lakini kazi zinaendelea hapa. Kazi ni masaa 24. Eneo hili ni muhimu sana. Komoro mahitaji yao mengi sana ya vyakula, vifaa vya ujenzi na vile vya majumbani, wanategemea bandari ya Dar es Salaam. Kama mnavyoona zile batata zile na vyakula vingine, ukija hapa mchana kuna jaa kabisa. Hizo kontena unazoziona pia zinachukuliwa kupelekwa Zanzibar, na hivyo hivyo Zanzibar kuna bidhaa ambazo zinakuja Dar es Salaam. Ni eneo pia lipo bize sana, lakini huko sio main quay, huko ni lighter quay. Lighter quay ni meli zile za mwambao ndogo ndogo, huku ni main quay. Hapa tunapoanza besi namba 0.